Usikae.
Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi, namaanisha ni riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kukusogezea uchambuzi wa kitabu kinachofahamika kwa jina la Kwenye Ukingo wa Thim, Kwenye Ukingo wa Thim, ambapo mwandishi wa kitabu chetu ni Ibrahim Hussein na wachapishaji wa kitabu chetu ni Oxford University Press mnamo mwaka 1988. Mpenzi msikilizaji, Kwenye Ukingo wa Thim ni kitabu kinachozungumzia nini? Ungana na mimi. Kwa ufupi ni kwamba Kwenye Ukingo wa Thim ni tamthilia inayoonyesha na kuibua migogoro mbalimbali iliyopo katika hali halisi ya maisha yetu ya kila siku. Lakini mivutano hii ipo katika mahitaji ya mila na desturi za kisasa dhidi ya mila na desturi za ukale. Kwamba mwandishi ameonyesha jinsi gani kuna maonevu yaliyopo na maonevu yanayomfesi mtoto wa kike katika jamii. Lakini pia mwandishi amejaribu kuonesha pia taasisi mbalimbali zinavyotunga sheria ambazo zinakuwa zinakinzana na usawa wa mwanamke pamoja na utamaduni wa Mwafrika. Lakini pia mwandishi akaonyesha jinsi mivutano inavyoweza kuleta athari mbalimbali katika jamii. Kwa ufupi, kitabu hichi kinawazungumzia wahusika wakuu wawili, ambapo tunamhusika anafahamika kwa jina la Herbert pamoja na Martha. Herbert ni mume wa Martha. Herbert ni msomi, lakini Martha ni binti ambaye alipigana vita ya Mau Mau na baada ya hapo akaolewa na Herbert. Sasa ndoa ya Herbert na Martha ni ndoa iliyofungwa miongoni mwa watu ambao ni makabila mawili tofauti, na kutokana na wao kuoana makabila mawili tofauti ndipo kilipokuwa chanzo cha migogoro katika jamii, kwani jamii ilikuwa haiamini watu wa kabila mbili tofauti wanaweza kuoana. Kwa hivyo ndoa ya Herbert na Martha iliweza kuleta tafaruku na migogoro mbalimbali. Na mwisho wa siku baada ya kufariki kwa Herbert ambaye alisahau kabisa nyumbani kwao, hakuweza kujenga hata kibanda, baada ya kuzikwa ndipo migogoro ilipoanza kwamba yule binti Martha akaambiwa yeye hawezi kurithi chochote kutoka katika mali za mumewe, na hapo ndipo kilipokuwa chanzo cha migogoro, na ndipo mwandishi akaweza kutuonesha maudhui mbalimbali ambayo yapo ndani ya kitabu. Sasa katika uchambuzi wa kazi za fasihi huwa tunaangazia vipengele vya fani pamoja na maudhui. Na kwa sasa ningependa tuchambue maudhui na kisha tuangalie fani ya kitabu chetu. Naam. Kwa kuanza na maudhui tutaanza na dhamira kuu. Mwandishi katika kujadili kitabu chetu ameweza kuonesha dhamira kuu ambao ni ukombozi wa kiutamaduni. Naam. Katika kujadili dhamira hii mwandishi anaonyesha wazi kasoro mbalimbali zinazojitokeza katika utamaduni wa Kiafrika. Kama asemavyo katika utangulizi wake wa kitabu anasema, katika kutumia na kufasiri kipengele cha utamaduni wa Mwafrika kama nilivyofanya mimi katika mchezo huu, nimehisi kuna walakini. Walakini anaozungumzia mwandishi sasa katika utamaduni wa Mwafrika una athari mbaya kwa jamii, kwani unasababisha mvutano kati ya ukale pamoja na usasa, ambacho ndicho kiini cha tamthilia hii. Kwa walakini anazoziona mwandishi hapa ni kasoro. Mfano, ndoa ya Herbert na Martha ambao wameoana watu wa kabila tofauti imechangia kwa kiasi kikubwa sana juu ya mvutano huu. Jamii nyingi za Kiafrika zinakuwa zina mila na desturi zao ambazo haziruhusu mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye yuko nje ya kabila lake. Sasa kutokana na mila hizi kushikiliwa na jamii zetu za Kiafrika inazua mivutano mbalimbali kati ya vijana na wazazi. Kwa vijana wao hawaoni sababu inawazuia kuoa au kuolewa na mtu asiye wa kabila lake wakati wao wanapendana. Kwa upande mwingine sasa mvutano huu umechangiwa na mabadiliko ya jamii kiuchumi, kisiasa pamoja na kiutamaduni, na mabadiliko haya sasa hayajawakumba wazee ambao wao ndio wanaoshikilia mila zilizopitwa na wakati. Kwa vijana wanaona mabadiliko hayo ni kama chombo ambacho kitakuwa ni ukombozi kwa upande wao sasa juu ya mila na desturi hizo, kama anavyosema Lydia. Lydia ni mhusika ambaye alisikika akisema, ndio ukweli wenyewe, siku hizi mambo ya kisasa, kila kitu cha kisasa, mtazame Herbert au Martha. Hii habari ya kuona kabila moja imekwisha, kila unayemwona hivyo hivyo, hata Chris. Ukurasa wa 9. Mpenzi msikilizaji, kauli hii inaonyesha kabisa Lydia alikuwa ni mtu ambaye anajitambua kwamba anaona kuoana watu wa kabila tofauti sio dhambi. Kwa hiyo hivyo mwandishi anaonyesha kuwa ili tujikomboe kiutamaduni lazima tufutilie mbali mila kama hizo kwani zimepitwa na wakati, hazina nafasi katika kizazi hiki. Kwa masuala ya ndoa yaamuliwe na wale wanaopendana na sio mila na desturi za jamii. Kwa athari hii ya kushikilia ukale kwa upande mwingine hata kwa wasomi haifai. Kwa mfano, kwa kutumia mhusika Ben ambaye ni mwalimu wa chuo kikuu, yeye anaamini kuwa mke wa kweli lazima awe ni wa kutoka katika kabila lako. Haya yanadhihirishwa na mazungumzo kati ya Ben pamoja na Herbert juu ya ndoa ya Herbert na Martha, ukurasa wa 11. Ben anasema, toka huyu mke ameolewa na wewe, mimi simjui kama dada yangu, labda ni bibi yako tu. Herbert akamjibu, wewe huoni aibu kuwa mkabila? Wewe umesoma halafu bado mkabila kiasi hicho. Kwa inaonyesha jinsi gani Beni alivyokuwa mkabila. Yeye hataki kuona watu wa makabila mawili tofauti wanaoana. Sasa ukabila unapoota mizizi katika jamii una athari zake kama vile kuuana ovyo kama ilivyotokea Burundi. Jamani, tukumbuke Burundi ni Waranda. Na ni kutokana na ukabila huo huo ndio unaosababisha sasa kifo cha Herbert, ukurasa wa 14. Sasa kwa upande mwingine mwandishi anaonyesha kuwa utamaduni wa Maafrika unamgandamiza na kumwonea mwanamke. Utamaduni huo unamnyima haki za kuamua mambo yake mwenyewe, unamnyima haki ya kurithi mali alizochuma na bwana wake anapokufa. Mwandishi katika utangulizi wake anasema kuwa mwanamke anaonewa na taasisi za utamaduni wa Mwafrika, kwamba kuna baadhi ya taasisi lakini bado zipo na zinamgandamiza mwanamke. Kwa mfano humu katika kitabu tunaona taasisi ya Umma Clan. Lakini vile vile mwandishi anaonyesha kuwa baadhi ya watu hasa waliosoma na kubahatika kupata kazi mijini wanasahau vijijini kwao ambako sasa ndipo alikozaliwa. Mfano halisi ni Herbert ambaye baada ya kupata kazi mjini alisahau kabisa kijijini kwa kiasi cha kushindwa hata kujenga nyumba au kibanda cha kujistiri. Kama sivyo mwandishi ukurasa wa 17 mwandishi anasema, mzee anazungumza sasa. Herbert alikuwa mtu mjinga sana, hakuwa mwerevu, si vizuri kusema maiti kwa vibaya, lakini Herbert aliishi chini ya matakwa ya mkewe, hata kibanda kimemshinda kujenga. Lydia akamjibu, kwa nini Herbert hakujenga kibanda? Mzee akamjibu, dharau. Kwa hiyo hii si tabia ya Herbert tu katika jamii yetu. Tunaona watu wa namna hii ambao hawataki kurudi kwao. Yaani mtu ukifanikiwa unasahau kwenu, si jambo zuri. Kutokana na starehe labda za mjini. Mfano dhamira hii pia inajadiliwa katika Mtawa Mweusi. Ukirejea Mtawa Mweusi ambacho kimeandikwa na Ngugi wa Thiong'o, kwa Kiingereza tunaita ni Black Hermit written by Ngugi wa Thiong'o. Kile kitabu pia kinajadili dhamira ya watu kwenda mjini na kusahau kijijini. Mfano tutamwona mhusika ambaye anaitwa Remi, na makala hiyo nitaichambua muda si mrefu. Naam. Kwa hiyo dhamira kuu ilikuwa ni ukombozi wa kiutamaduni. Mwandishi ameonyesha baadhi ya uozo wa utamaduni kama hizo hapo, na ndipo akataka jamii tuweze kukomboka kutokana na tamaduni hizo. Naam. Kwa sasa tuangalie dhamira ndogo ndogo ambazo pia zipo katika kitabu chetu. Kwanza ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Katika tamthilia hii mwanamke anaonyeshwa katika pande mbili. Kwanza kama mwanamapinduzi na pili kama kiumbe duni anayeonewa na kunyanyaswa na mwanaume. Mfano, mwanamke kama mwanamapinduzi ameonyeshwa jinsi Martha alivyoshiriki vita vya msituni vya Mau Mau huko Kenya, bega kwa bega na wanaume katika kutokomeza ukoloni wa Kiingereza nchini Kenya. Mfano ukurasa 26, mwanamke pia ameweza kuonyeshwa kama kiumbe duni. Ameonyeshwa jinsi sheria za taasisi na utamaduni wa Afrika zinavyomwonea na kumgandamiza. Kwa sheria hizo zinamnyima haki anayotakiwa kupata kama mke. Mfano, mwandishi anaonyesha wazi kuwa mwanaume anapendelewa na mwanamke anaonewa na kunyanyaswa na sheria hizo. Anasema hivi, ukurasa 30. Mwanamke utakuwa na pesa uliyopata kwenye kibarua na kufunga ndoa na kuanzisha familia. Ukipatana na mme, basi hiyo ni bahati yako. Hapa mwandishi anaonyesha kuwa mwanamke ananyanyaswa juu ya hata kile alichonacho mwenyewe. Kwa hali hii ipo katika utamaduni wetu wa Kiafrika ambayo mwandishi anaona una walakini, yani una kasoro. Vile vile mwandishi anaonyesha kuwa wanaume wana uhuru wa kufanya jambo lolote watakalo bila kipingamizi, na ana uwezo wa kutafuta mke mwingine kijana zaidi, anakwenda kilabuni na mwenzake bila matatizo yoyote. Lakini mwanamke kufanya hivyo hawezi kwa sababu ya sheria zilizopo. Master anasisitiza kwa kusema, ukurasa 30 anasema kwa mwanaume mambo ni rahisi ndani ya nyumba, hayamwelemei. Mwanamke kufanya hivyo ndio mwanamke kupewa talaka, jina baya, unaona. Kwa hiyo hapa mwandishi anaonyesha wazi jinsi wanawake wanavyonyimwa uhuru wao.
wa kufanya mambo atakayo wao wenyewe. Kwa hili ni zao halisi la maisha ya jamii nyingi zenye mwenendo taratibu za namna hiyo za kumwonea na kumgandamiza na kumnyanyasa mwanamke, ambalo si jambo zuri katika jamii. Licha ya hivyo, mwandishi pia anaonyesha jinsi mwanamke anavyonyimwa haki ya kurithi mali waliochuma na mumewe. Mfano mzuri tunaona ndoa ya Herbert na Martha. Baada ya Herbert kufariki, Martha hakurithi chochote. Kwa hiyo inadhihirishwa wazi jinsi Martha alivyolazimishwa kutoa kila kitu na George pamoja na Umakran baada ya mume wake kufa. Mwandishi anasema ukurasa 25, basi baba yako katuachia kichwa cha tembo, tumewinda pamoja, unavyotuna hapa sisi ni maskini, unapoteza mume, maisha na kila kitu. Kwa mwandishi anaonyesha kuwa mwanamke anapofiwa na mume wake anapoteza kila kitu cha mume wake. Martha alikataliwa kumzika mume wake Herbert kwa madai kwamba yeye ni mwanamke. Lakini pia mila na desturi za Kiafrika zinamnyima haki ya mwanamke hata kulisi vyombo, lakini pia hata katika vyombo vya sheria vimeamua kwamba Martha asipate chochote, ukurasa 23. Kwa ili kujikomboa kiutamaduni, mwandishi anaonyesha kuwa jamii haina budi kutupilia mbali baadhi ya mila hizo zinazomnyanyasa na kumwonea na kumgandamiza mwanamke. Naam. Dhamira nyingine ni swala zima la malezi. Malezi ni dhamira mojawapo inayojitokeza katika tamthilia hii. Mwandishi anaonyesha kuwa malezi mabaya yana athari mbaya katika jamii. Lakini pia malezi aliyopewa Chris na baba yake ya kumlea Herbert, yani malezi aliyopewa Chris na baba yake wa kumlea ambaye ni Herbert bila kumwambia baba yake halisi ni kinyume cha taratibu za malezi bora kwa watoto, kwamba Herbert anamlea Chris lakini hakuwa mwanaye. Pia Martha na Herbert hakumfahamisha Chris ukweli wa mambo ulivyo, hadi anakuja kujua kuwa Herbert sio baba yake baada ya kifo cha Herbert. Kwa hali hii ilitaka kuzua mvutano kati ya Chris na mama yake, ukipitia ukurasa 24 mpaka 25, kwamba ni vipi baba amefariki nikadhani nitapata hata mali lakini kumbe sio babangu mzazi. Kwa pale ilileta kidogo mtafaruku, lakini vile vile kitendo cha baba na mama kucheza kwa kukumbatiana mbele ya watoto wao ni kinyume na desturi za Afrika. Huu ni mwigo kutoka kwa wageni ambao sasa unazidi kushamiri katika jamii zetu. Kwa mwandishi anatutahadharisha kuwa hali hii ina athari kubwa kwa malezi ya watoto wetu, kwa sababu tunawafundisha watoto mambo ya kigeni badala ya kuwafundisha utamaduni wetu. Habari hizi utazikuta ukurasa wa 12. Naam. Dhamira nyingine katika kitabu chetu ni swala zima la ndoa. Swala zima la ndoa. Naam, ndoa imejadiliwa kivipi katika kitabu chetu? Katika kujadili dhamira hii mwandishi ameonyesha wazi jinsi mila na desturi za Kiafrika zilivyo na athari mbaya, hususan katika masuala ya ndoa. Vijana wengi wanashindwa kuoa au kuolewa kutokana na sheria mbalimbali zinazowazuia vijana ambazo zimekumbatiwa na jamii zetu nyingi. Mfano mzuri ni ndoa ya Herbert na Martha ambao walioana kutoka kabila tofauti. Hii iliwafanya watengwe na jamii yao kwa madai kuwa wamekiuka taratibu za jamii, kama anavyosema Martha ukurasa 26 hadi 27. Jamaa zangu damu moja walinitenga siku ya ndoa. Ben peke yake ndiye aliyekuwa na mimi. Jamaa za mume wangu pia walinitenga siku hiyo. Kwa hiyo katika dondoo hii mwandishi anaonyesha kuwa baadhi ya mila zinawanyima vijana uhuru wa kuamua ni nani awe mke au mume. Na hii ina athari zake kwa jamii, kwani mara nyingi inazua mivutano kati ya ukale na usasa. Kwa mwandishi anapendekeza kuwa ili kujikomboa kiutamaduni, lazima tutupilie mbali baadhi ya mila hizo ili kuwapa vijana sasa uhuru wa kuchagua wenzi wao wanawapenda. Wenye vijana, kwa vijana wakipewa uhuru, lazima watapata watu ambao wanaona kabisa katika maisha yao inawafaa. Lakini pia mawazo haya pia yanajadiliwa pia na AJ Safari katika kitabu chake cha Harusi, lakini pia Mwakyembe katika Pepo ya Mabwege pia anajadili dhamira hii. Lakini kumbuke pia hata katika kitabu cha Shida ambacho kimeandikwa na Balisidia, lakini pia hata kitabu cha Emmanuel Hussein katika kitabu chake kinachofahamika kwa jina la Wakati Ukuta, pia anajadili swala hili kwamba vijana waachiwe uhuru wa kuchagua wale ambao wanawapenda. Lakini dhamira nyingine ni dhana potofu. Dhana potofu. Katika kitabu chetu kuna baadhi ya watu wana dhana potofu akilini mwao kuhusu uonevu na unyanyasaji wa akina mama katika jamii. Mojawapo ya dhana hii potofu inatokana na imani kuwa uonevu na unyanyasaji wa akina mama ni mpango wa Mungu.
Hapa tulione vizuri kwamba watu wanaamini mateso ya wanawake ni imepangwa na Mungu. Kwa hali hii inadhihirishwa wazi katika mazungumzo kati ya Pasta na Martha, ukurasa wa 30 mpaka 31. Vile vile kuna wengine wanaamini kuwa hali zote za watu, yani wawe matajiri au maskini, ni mpango wa Mungu. Pasta anaonyesha kuwa utajiri wa Martha na Herbert ni Mungu kawapa, na hata baada ya Martha kupokonywa kila kitu na George pamoja na Uma Clan ni mipango ya Mungu. Pasta anasema ukurasa 61. Anasema hivi: unakumbuka uliponunua nyumba hii ulijiona umefika sasa. Hii ni kazi ya Mungu ambayo haina makosa. Kwa hiyo mawazo kama hayo ni potofu na hayana ukweli wowote ndani yake. Mhusika anayetamka haya anaamini kuwa Mungu huwapendelea baadhi ya watu ili wawe matajiri na wengine wawe maskini. Kwa ujumla, utajiri au maskini hautoki kwa Mungu bali ni matokeo ya mfumo wa siasa au wa jamii unaotawaliwa na jamii hiyo, na ndiyo sasa unaosababisha utajiri au maskini wa mtu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, pasta anaamini kuwa kunyanyaswa na kuonewa kwa mwanamke ni maamuzi ya Mungu na mwanamke hawezi kutafuta suluhu bali kumwachia Mungu ambaye ndiye mwenye mipango yote. Pasta anasema ukurasa wa 30 kwamba wewe huwezi kujua la kufanya, mwachie Mungu. Kwa msanii anaitahadharisha jamii juu ya mawazo kama haya kuwa ni dhana potofu. Yaani Martha mume wake amefariki, anaporwa mali, anaenda katika Uma Clan, hawana msaada na yeye, utamaduni unamgandamiza. Alafu pasta anamwambia mwachie Mungu badala ya kumpa njia ya kuweza kupambana kuweza kupata mali zake. Kwa hiyo ni dhana potofu. Vile vile anaonyesha kuwa kunyanyaswa na kuonea kwa mama huyu kunatokana na sheria za taasisi za utamaduni wetu pamoja na mfumo wetu wa maisha unaomfunga mama kama kiumbe duni katika jamii. Kwa msanii anaonyesha kuwa ili tujikomboe kiutamaduni hatuna budi kufuta mawazo hayo, kwani hayana nafasi kwa jamii ya sasa. Lakini dhamira nyingine ni utekelezaji mbaya wa mipango ya maendeleo ya taifa. Licha ya kujadili dhamira ya ukombozi wa kiutamaduni, vile vile mwandishi anajadili utekelezaji wa mipango mibaya ya maendeleo ya taifa. Katika tamthilia hii msanii anaonyesha wazi jinsi viongozi wanavyopingana wao kwa wao juu ya utekelezaji wa maamuzi yanayohusu ujenzi wa taifa. Msanii anaonyesha kuwa kiongozi fulani anaagiza wananchi wafanye kitu fulani, na halafu kuna kiongozi mwingine sasa anakuja anakataza jambo hilo lisifanyike. Wananchi wanapoacha sasa, anakuja mwingine na kuwahimiza kufanya kitu hicho hicho ambacho kilizuiliwa. Sasa kutokana na hali hii, viongozi wanakuwa wanaleta mkanganyiko katika jamii. Kwa wananchi, wakati wa utekelezaji wa mipango hiyo ya kimaendeleo wanakuwa wanapata vikwazo. Habari hizi zinajadiliwa ukurasa wa 19 hadi 20. Lakini pia hapo swali la kujiuliza ni kuwa wananchi washike la nani na kuacha la nani? Hapo ndipo panapokuja mkanganyiko wa mawazo yanayokwamisha maendeleo ya jamii kwa ujumla. Na ni kutokana na hali hii sasa viongozi wetu kupingana wao kwa wao, ndio maana wanashindwa kuinua hali ya uchumi na wananchi yetu mwisho wa siku wanadidimiza uchumi wa nchi na kutufanya tuendelee kubaki katika umaskini. Dhamira nyingine ni migogoro ambayo tutajadili mgogoro kati ya Herbert na George. Hii inahusisha na Herbert kuwa mke wa kabila tofauti, lakini pia kuna mgogoro kati ya Martha dhidi ya George na Uma Clan. Hii ni baada ya Martha kuanza kutaka kupata mirathi yake baada ya mumewe kufariki na kunyimwa. Lakini kuna mvutano kati ya ukale na usasa. Wale wanaoamini dhamira ya usasa wanaona si vyema watu kuoana. Watu wanaoamini katika usasa wanaona ni vyema kuoana watu wa kabila tofauti, lakini wale wanaoshikilia ukale wanaona si vyema kuoana kabila tofauti. Lakini kuna mgogoro kati ya Chris pamoja na Martha. Hii ni baada ya Chris kumlaumu mama yake kwa nini hakumwambia ukweli kwamba Herbert hakuwa baba yake wa kumzaa. Naam. Vile vile tuna ujumbe mbalimbali ambao tunaweza kupata katika makala hii. Ni pamoja na kwanza, mipango mizuri na utekelezaji mzuri wa mipango, hiyo ni kichocheo cha maendeleo nchini. Lakini pia baadhi ya mila za Kiafrika zimepitwa na wakati, hivyo jamii haina budi kutupilia mbali mila hizo. Ujumbe mwingine ni kwamba ukombozi wa mwanamke ni muhimu sana katika jamii, kwani mwanamke akijikomboa atathaminiwa na kupewa haki zote anazostahili. Lakini pia suala la ndoa ni jukumu la wale wanaopendana na sio kulazimishana kwa kufuata kanuni na taratibu za mila ambapo baadhi yake zimepitwa na wakati. Ujumbe mwingine ni kwamba mabadiliko ya kiutamaduni lazima yafanyike katika jamii na ni lazima yaendane sambamba na mabadiliko ya jamii nzima kiuchumi na kisiasa.
Naam, kwa sasa tuangalie falsafa ya mwandishi. Falsafa hii ni imani ya mwandishi. Mwandishi anaamini kuwa ili kujikomboa kiutamaduni ni lazima tufutilie mbali baadhi ya mila ambazo zimepitwa na wakati, kama vile kumwona mwanamke kama kiumbe duni, suala la ndoa kuachiwa wale wanaopendana, na mawazo potofu juu ya kunyanyaswa na kuonewa kwa mwanamke kuwa ni mipango ya Mungu. Vilevile mwandishi anaamini kuwa mipango mizuri ya maendeleo na utekelezaji wake mzuri utaleta manufaa nchini. Kwa sasa tuangalie msimamo wa mwandishi. Mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi, kwani anaonyesha wazi kasoro mbalimbali zinazojitokeza katika utamaduni wetu wa Kiafrika. Anashauri jamii kuziondoa kasoro hizo, kwani zinawanyanyasa na kuonea baadhi ya watu katika jamii, hasa ni wanawake na vijana. Kwa sasa tuangalie vipengele vya fani ambavyo vinajitokeza katika kitabu chetu. Kwanza tuna fani. Tukianza na fani, tutaanza na muundo. Muundo wa tamthilia hii ina maana katika mpangilio wa visa na matukio, mwandishi ametumia muundo wa moja kwa moja. Mchezo huu unaanza kwa kumuonesha juu ya ndoa ya Herbert na Martha hadi vifo vyao wote wawili. Kwa matokeo yake, mchezo huu umegawanyika katika sehemu kuu nne na kila sehemu ina onyesho moja lenye kichwa cha habari. Mfano, onyesho la kwanza ni nyumba, onyesho la pili ni nyumbani, onyesho la tatu ni chira, onyesho la nne ni msingi uliobomoka. Kipengele kingine ni mtindo. Mwandishi ametumia mtindo wa dialojia, yani majibizano katika tamthilia hii, na nafsi zote tatu zimetumika katika mchezo huu. Kipengele kingine ni matumizi ya lugha, ambapo lugha iliyotumika ni ya kawaida, yenye sentensi fupi fupi na yenye mbinu mbalimbali za kisanaa. Kwa sasa tuangalie tamathali za sehemu ambazo zimejitokeza katika kitabu chetu. Kwanza tuna matumizi ya tafsida. Mwandishi ukurasa 30 ametumia neno mwisho unachuma dhambi, lakini ukurasa 64 akasema wakati walipomzika marehemu Martha alikuwa hayupo duniani, alikuwa ameshafariki. Kwa yupo duniani kapunguza ukali wa maneno. Lakini pia kuna tashihisi imetumika ukurasa 22, mwandishi anasema ukurasa 22 mwandishi anasema vyura jana vilisema mvua inayokuja ni mvua ya rehema. Kwa vyura kawaida wawezi wakasema. Lakini mbinu nyingine za kisanaa tuna takriri. Mwandishi anasema si rahisi pasta, si rahisi kwa mwanamke, si rahisi hata kidogo. Ni ukurasa 29, ni mazungumzo ya Martha. Lakini pia hey, shh, toka toka Elsia nje, ukurasa wa kwanza, kale kambo alivyokuwa kikafukuza. Lakini pia tegemea tegemea mti, hii pia ni takriri, kurudia rudia, ukurasa wa 19. Lakini kuna matumizi ya mjalizo. Mwandishi anasema nataka pesa za ndoa mbili, mfagio, chumvi na mbao. Kwa hiyo ni mjalizo. Lakini pia kuna matumizi ya mdokezo ambapo huwa kunakuwa kuna neno lakini mbele yake linafuatiwa na nukta. Mfano ukurasa 25 anasema huko siko na huko siko. Lakini pia lugha ya Kishairi pia imetumika kwa kiasi kikubwa katika tamthilia hii. Mwandishi ametumia lugha ya Kishairi. Mfano ukipitia ukurasa 21 mpaka 22 na 30 mpaka 34 utakutana na lugha ya Kishairi. Lakini vilugha mbalimbali vimetumika. Mwandishi ametumia Kiswahili kisicho sanifu katika tamthilia hii. Mfano ukurasa wa 19 hadi 20, kutengeneza, itasikwa, mbovu, mujini, mtu mkubwa. Kwa hiyo ni vilugha. Lakini pia kipengele kingine ni wahusika, na mhusika mkuu au wahusika wakuu wa kitabu chetu ni Herbert na Martha, na hao ndio wahusika wakuu wa mchezo huu ambao maudhui yote yanawazunguka wao. Hawa ni mume na mke ambao wameweza kuoana. Kuoana kwao kumesababisha kutengwa na jamii kwa sababu ya kuoana watu wa kabila tofauti. Herbert ni msomi ambaye ana kazi nzuri mjini, na kutokana na kuathiriwa ana kazi mjini anasahau kijijini kwao kiasi cha kutowatembelea ndugu zake. Lakini Martha ni mke wake Herbert ambaye alipigana vita vya Mau Mau, na baada ya kifo cha mumewe ananyang'anywa kila kitu na Uma Clan kwa kisingizio cha kuwa yeye ni mwanamke ambaye hastahili kurithi chochote. Herbert na Martha ni mfano wa watu wanaopenda mabadiliko katika jamii na vielelezo vya watu wanaopinga ukabila katika jamii, hivyo ni mfano bora wa kuigwa. Mhusika mwingine ni Chris ambaye ni mtoto wa Martha anayesoma Columbia, Amerika Kusini, lakini ni mtoto aliyetegemewa kuwa mrithi wa Herbert, lakini kutokana na kitendo ya cha kuwa mtoto wa nje anakosa urithi huo. Mhusika mwingine ni George. Huyu ni ndugu wa Herbert aliyemdhulumu Martha shemeji yake mali zote baada ya Herbert kufa. Lakini George ni kiwakilishi cha watu wanaoshikilia mila za kizamani zilizopitwa na wakati, hivyo hafai kuigwa katika jamii. Lakini wahusika wengine ni kama Lydia, Jane pamoja na Stella.
Hawa ni wawakilishi wa vijana wa kike wanaoona umuhimu wa mabadiliko katika jamii, hasa katika kipengele cha utamaduni. Hawa wako mstari wa mbele katika kufutilia mbali desturi zinazowagandamiza wanawake katika jamii zetu. Mhusika mwingine ni Ben. Huyu ni mwalimu wa chuo kikuu anayeshikilia ukabila katika jamii. Ben ndiye aliyesababisha kifo cha Herbert, lakini ni mtu ambaye hafai kuigwa katika jamii. Kipengele kingine ni mandhari. Mandhari ya kitabu hiki ni nchini Kenya, mjini kabisa na kijijini. Uthibitisho ni vita ya Mau Mau na ukabila ambao umekithiri nchini Kenya, na neno Chira lenye maana asili ya Kijaluo ambalo lilopo mpakani mwa Tanzania na Kenya. Vile vile kuna mandhari ya nyumbani, msituni, wakati wa Mau Mau, barabarani, ofisini, mitaani, shuleni na kadhalika. Kwa sasa tuangazie jina la kitabu. Jina la kitabu ni Kwenye Ukingo wa Thim. Linasarifu yale yaliyomo ndani ya kitabu. Kwanza, neno thim. Neno thim kwa Kijaluo maana yake ni msitu. Kwa hiyo kitaswira, Kwenye Ukingo wa Thim linaashiria kuwa ukingoni mwa msitu. Kwa hiyo mila na desturi zilizopitwa na wakati, na maana zipo ukingoni. Kwa maana ya jitihada za jamii kutoka katika kifungo cha mila na desturi zilizopitwa na wakati, vile vile inaashiria kuwa baadhi ya wahusika kama vile Hebeth, Martha, Chris na Lydia, Jean na Stella, na wao wako pembeni mwa mila hizo ambazo zimepitwa na nini na wakati, yani zipo kwenye ukingo wa thim. Kiuhalisia mwandishi ameweza kufaulu kimaudhui, kwani amefaulu sana katika kuonesha kasoro mbalimbali zinazojitokeza katika jamii za Kiafrika kama vile kumwona mwanamke kama kiumbe duni katika jamii, kung'ang'ania ukabila, kupendelewa kwa mwanaume katika jamii na kadhalika. Lakini kifani amefaulu pia kutumia lugha rahisi yenye sentensi fupi fupi yenye kueleweka. Ujenzi wa wahusika ameugawa katika pande mbili, wanaopenda mabadiliko na wasiopenda mabadiliko. Lakini kutokufaulu kwa mwandishi, amechanganya lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Kwa mtu asiyefahamu Kiingereza atashindwa kupata ujumbe. Lakini pia ameweka wahusika wengine ambao hawana umuhimu, kwa ukisoma mpaka unachanganyikiwa. Mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yangu ya YouTube ambapo natumia jina la Teacher Hassan Lemunje. Pia napatikana kwa namba za simu za 06 225 48 220 na 0769 010 272. Asante sana kwa kunisikiliza.